Tunamalizia mkutano wetu ambapo sasa tunazungumza na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola, ambaye kwa upande wake atatueleza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huu dhidi ya Azam FC, mchezo wa ugenini ambao utachezwa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mwalimu, timu imejiandaje kuwavaa Azam FC ambao wao wanapambana kuhakikisha wanamaliza msimu wakiwa na points nyingi ama wakiwa kwenye nafasi ya juu? Nyie upande wenu lengo kuu la kwanza limekamilika kwa maana ya kutoa ubingwa. Maandalizi ya mchezo huu yalikuwa ya aina gani? Na usisite kutueleza kama kuna wachezaji wowote wataingia kwenye kikosi cha kwanza wakipishwa na nani na kutokana na sababu gani?
Kwanza tunamshukuru Mungu baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho salama na kupata matokeo. Tuliendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu sisi na Azam. Kiukweli tunaichukulia kwa muhimu mkubwa, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu hasa tunapokutana na Azam. Watu wanaona kama kwa sababu tumekwisha kuwa mabingwa ni kwamba tutarelax. Hapana, kiukweli kama mnavyojua klabu kama Simba ni klabu ambayo haipendi kupoteza mchezo wake na sisi hatupendi kupoteza ujue. Kwa hiyo tutaingia kuhakikisha lazima tupate matokeo kwenye mchezo huo. Kweli kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye timu, kuna wachezaji wataingia, watatoka, lakini kuingia kwa wachezaji wengine na kutoka kwa wengine sio sababu ya kusababisha kwamba sisi tukarelax na kuweza kupoteza mchezo huo. Hapana, tunaingia kwa nguvu na kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mchezo huo na Azam.
Asante mwalimu. Sasa tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni.
Mwalimu,
Nyosha hivi ili nijue sasa nani na mruhusu aulize swali. Sawa.
tungetamani kujua mwalimu, kama kuna wachezaji ambao labda watakosekana kwa namna moja ama nyingine.
Kiukweli tupo kambini karibuni wachezaji wote. Wachezaji ambao mpaka sasa hawapo kambini ni mchezaji Bernard Morrison ambaye alikuwa na matatizo kidogo ya kifamilia, alikwenda nyumbani kwao Ghana, nafikiri nategemea kesho atarejea. Tutamkosa mchezaji kama Jonas Mkude ambaye nafikiri bado tunaelewa watu wote swala lake lilivyo, lakini vile vile tutamkosa mchezaji Ibrahim Ajibu ambaye alisumbuliwa na malaria, hali yake haijakuwa tayari. Mchezaji mwingine ambaye tutakomkosa ni Miraji Athumani ambaye kidogo kapata injury kwenye mazoezi, lakini wachezaji wote waliosalia wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Swali la pili
Coach, tegemee mabadiliko ya kikosi kama mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union.
limeshaelezwa hilo. Swali la pili hilo limeshaelezwa kwenye swali la kwanza. Yes.
Kocha, kwenye hizi mechi za mwisho tumeona mechi ambayo ilimaliza wakati mkitwaa ubingwa dhidi ya Coastal Union, na umetueleza hapo kwamba katika mchezo unaofuata tutegemee kuona mabadiliko. Nini siri kwenye hizi mechi za mwishoni mmekuwa na mabadiliko? Ni kwamba kwa sababu sasa mmeshatwaa ubingwa na relax kwamba kila mtu apate nafasi au?
Nafikiri haikuwa rahisi kutetea ubingwa, kwa hiyo ukiangalia wachezaji walikuwa wanatumika wengi ni wale wale, kwa hiyo nafikia muda sasa lazima wape mapumziko kidogo, kwa sababu kama unavyojua wenyewe tuna mechi ya mwisho kabisa ya fainali na Yanga, kwa hiyo lazima tuwape kidogo wachezaji rest baadhi na wengine kuweza kuingia. Kwa hiyo hakuna zaidi ya hilo ambalo nalosema kwamba wengine watapumzika kwa kuwapa nguvu kidogo kabla ya mechi yetu ya mwisho ya fainali.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Yes.
Kocha, kipindi cha Januari mlifanya baadhi ya sajili mradi kuimarisha kikosi chenu, na miongoni mwa sajili ambazo mlizofanya zimekuwa maarufu sana hapa mjini ni ya kiungo mshambuliaji Perfect Chikwende, ambapo mliweza kufanya mabadilishano ya kumhamisha Francis Kahata na kumuingiza Perfect Chikwende kuwa kwenye nafasi ya kucheza ligi kuu, lakini sajili yake tumeona kama haijawa kama watu walivyoitarajia. Kipi kilienda vibaya?
Mimi nafikiri ni mambo ya mpira. Mpira ni kweli ukimwangalia Chikwende tulifanya mabadiliko kama alivyosema wewe, lakini nafikiri bado hajakuwa vizuri. Nafikiri na mazingira bado yanamtatiza. Na tumpe muda kwa sababu ni mchezaji ana kipaji, atakapozoea mazingira atakuwa vizuri.
Lakini ilikuwa maamuzi yenu kabisa kwamba Francis Kahata atoke ili aingie Patrick Chikwende?
Unasema?
Yalikuwa ni maamuzi yenu kabisa yenyewe, mlikaa
Mimi nafikiri usajili unaofanywa Simba tunafanya kwa ajili ya benchi la ufundi. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaingilia usajili.
Asante sana mwalimu, na tukuruhusu kwenda kuendelea na maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana, lakini niombe radhi jamani kwa leo. Haikuwa mimi.
Tulipata foleni kidogo, tulikutana na msafara zaidi ya dakika 40 tumekaa kwenye mataa. Kwa hiyo sio kwa kunani. Kwa hiyo tuiane radhi kwa hilo.